Body for the game. Sasa tunafahamu kwamba hapo way back kidogo penzi la Harmonize pamoja na bidada Kajala lilikuwa ni penzi moto moto, lilikuwa ni penzi liko on fire, na tuliona zile posting zao ambazo walikuwa wanaposti katika kurasa zao za mitandao ya kijamii, inamaanisha Instagram, Facebook, huko Twitter. Yani mambo yalikuwa ni kila ukiingia Instagram ni Kajala pamoja na Harmonize. Walikuwa waishiwi matukio, penzi lao lilikuwa liishiwi utamu. Kila itwayo leo tulikuwa tunaona vitu vipya kutoka kwao. Shopping za hapa na pale pia tulikuwa tunaziona. Harmonize ikafikia hatua paka kumchukua Paula pamoja na Kajala Masanja, wakaenda kufanya bonge moja la shopping na watu wakaanza kutoa maneno mengi nini na nini. Kwa hiyo vitu vikawa vingi sana. The end of the day tukashuhudia matukio ya kucholana tattoo katika shingo zao. Kajala alichola H, Harmonize akachola K. Inamaanisha Kajala alikuwa amemaanisha Harmonize na Harmonize alipochola K alikuwa anamaanisha Kajala. Lakini the end of the days tukaona mbinge zikatokea, taharuki, tafaruku za hapa na pale, penzi hili likaweza kuvunjika, na hapo tukamwona Harmonize hakujihusisha tena na masuala mazima ya mahusiano na wala hakuweza kumposti bidada yoyote katika kurasa yake ya Instagram, na akatujuza kwamba huyu ndiye shemeji yetu wa hivi sasa. Tulishuhudia hivyo kwa muda kidogo, lakini this time bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize aliweza kutujuza kwamba kuna bebe kali sana kutokea nchini Australia ambayo ndo anaishi sasa hivi, ambayo ndo shemeji wetu wa taifa, shemeji wa Tanzania. Na pia huyu mwanamke anaitwa Brianna, so ni mwanamke fulani hivi mkali na mrembo kinoma noma kutokea huko nchini Australia. Sasa unaambiwa toka Harmonize ameanza kumposti mpenzi wake bidada Kajala amekuwa ana maneno fulani hivi ambayo anaweka katika Insta story yake, ndio yameweza kuibua taharuki ama yameweza kuibua zogo ama yameweza kuibua mdahalo mkubwa sana katika mitandao ya kijamii pamoja na kitaani. Watu wanazungumza kwamba Kajala atakuwa anaumia kwa hivi sasa toka Harmonize ameweza kumtambulisha huyu mpenzi wake mpya ambaye anafahamika kwa jina la Brianna. Sasa unaambiwa ukipita katika peji ya ukurasa wa Instagram wa Kajala Masanja utakutana na jumbe ambazo Kajala ameweza kuziposti katika ukurasa wake wa Instagram huko Insta story. Na jumbe hizi bwana, na zinaonekana kwamba zinamlenga Harmonize kwa namna moja ama nyingine, kwa mujibu wa maneno ya wanazengo. Sasa kuna ujumbe wa kwanza aliuweka katika Insta story yake unasomeka hivi: I don't have ex, I have example of what not to do again. Yani anamaanisha kwamba sina maex wa zamani. Anasema ninayo mifano ya nini nisifanye tena. Kwa hiyo Kajala anasema kwa hivi sasa yeye hana maex, ila ana mifano ya nini asifanye tena, kwa sababu hataki kurudia yale ambayo yalimuumiza hapo way back kidogo. Kwa hiyo kuna mifano ambayo labda yeye anayo katika maisha yake na imeshamtokea na ameyaona. Kwa hiyo Kajala anasema kwamba yeye hana maex ila ana mifano ya nini asifanye tena. Baada ya kuweka ujumbe huo, nikaona pia ameweza kuweka ujumbe mwingine ambao unasomeka hivi. Kajala aliandika hivi: love does not hurt, loving the wrong person does. Read that again. Anamaanisha kwamba mapenzi hayaumi, ila kumpenda asiye sahihi ndio inauma. Alafu akarudia kwamba read that again, yani rudia kusoma tena, yani kwamba mapenzi hayaumi ila kumpenda mtu asiye sahihi ndio inauma. Kwa hiyo jumbe hizi zimekuwa zimeibua hisia nyingi sana kwa baadhi ya mashabiki wa Harmonize, kwa baadhi ya mashabiki wa Kajala Masanja. Wengine wanasema kwamba mbona Kajala amekuwa anamtupia madongo Konde Boy toka amemtambulisha mpenzi wake mpya. Mbona Kajala sasa hivi anaonyesha kwamba kama anaumia hivi katika moyo wake, kwa sababu kwa jumbe ambazo anazoziweka katika ukurasa wake wa Instagram huko Insta story, ndo jumbe ambazo zimeweza kuibua hisia nyingi ama mdahalo mkubwa sana katika mitandao ya kijamii mpaka kitaani pia. So we msikizi wangu, una lipi la kuniambia kuhusiana na ujumbe ambao bidada Kajala amekuwa akiposti katika kurasa zake za Instagram ama ukurasa wake wa Instagram huko Insta story? Drop your comment kule YouTube, lakini nakusihi kwamba usisahau kusubscribe, usisahau kulike, kushare na kucomment pia. Tufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. I'm got the name, ni David Mswazi on the MRC. Ukiniita Mswahili ama sauti ya Batibovu inakuwa vyedi zaidi. Inasema tengeru pemberu. Good day.